huko sehemu.
Uwasubiri sasa.
Niwasubiri, yani kituo kingine mimi nikaachwa.
Ikiwa nyuma yako hakuna mtu.
Hakuna mtu, yani palikuwa kimya.
Giza.
Nyuma ndo kuna hao watu na huko mbele kuna watu. Bora sasa mganga angeruhusu waongee, ningesikia kuna visauti vinasikika. Ni kimya, ni giza, naona tu hivyo vidude vya makaburi ndo naviona vingi, mbele vipo, nyuma vipo. Yani gizani gizani, lakini najaribu kuangalia. Sasa kuna uoga mwingine unakufika kama uoga unakuzidi. Yaani kama nataka kutoa simu niwashe tochi, hapana niache. Yaani natamani nirudi huku nilikotoka mbio au niende huko mbele walikoenda. Sielewi, nimekaa pale pale. Nisiongeze kule kwa kuna milio tu, sijui ni ya ndege, sijui ni ya kuna kama mapaka na kama kuna mfumo wa sauti za paka, mingurumo ngurumo, yani kulikuwa mazingira hayajatulia. Na huenda hizo sauti zilikuwa hazisikiki, lakini hofu ndio inakufanya paka unasikia vitu ambavyo havipo. Basi nikakaa pale kama dakika 5. Nilivyokaa kama dakika 5, yule mganga akanipita pale. Hakuniongelesha. Akaja peke yake, yani Irene kamwacha huko. Akanipita pale akaenda huko. Alipokuja kwa kaja na wale washikaji zangu wawili na yule tomboy. Akaja pale bro akawa amebaki huko. Mimi nimeachwa pale katikati. Alivyorudi mara ya pili ndo akanipitia na mimi. Tulivyoenda kule akamwambia kwamba chimbeni. Kulikuwa kama kuna sehemu kuna mti vilikuwa vimeegemezwa machoteo yale ya udongo. Akachukua choteo lake moja akawapa, akasema chimbeni. Wakachimba wakachimba wakachimba. Sasa shimo linaendelea kuwa kubwa. Sasa hizo Irene yupo kwenye ufahamu wake, alikuwa kashazimia tena. Wakachimba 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 wakachimba. By that time mimi I have a lot of question kwenye mind yangu kwamba hapa nini kinachoendelea, lakini ni tumeshaambiwa tusiongee, hakuna maongezi hata ya kujadiliana na mtu. Walichimba shimo, shimo likawa refu. Wakamdumbukiza Irene. Walipomdumbukiza, mganga anaonyesha ishara wafukie. Walipoanza kuingiza udongo kidogo, mimi nikajua hata labda ni udongo kidogo, labda zile chepeo mbili wataacha. Mganga akaonyesha ishara kwamba fukieni wote. Akatupita tena pale akatuacha watu wanafukia, akaenda akamuita mke wake na kaka. Kwa hiyo tukawa
Walikuwa wanamfikia huyo Irene wakati amelala hivi, amesimamishwa.
wanamfukia, wamemwegemeza, wale wamemsimamisha, wamemwegemeza, hajakaa kwenye lile shimo, hajakaa, ni amesimama. Yani
Wakamfikia mpaka wapi? Ama
wakamfukia wote, wakamfukia udongo paka kichwa, wakamfukia yani wakapafukia kote.
mpaka kichwa. Serious.
Yani wakapafukia pale kote.
Akiwa yumo ndani.
Yumo ndani, yani kama yani hajasimama ila kama amelazwa, ameegemea kuta za ile shimo. Yani hajakaa.
Shimo halikuwa pana. Yaani lilikuwa jembamba kwenda chini.
Jembamba, yani lilichimbwa kama shimo la taka au shimo la kuoteshea mmea, lakini lenyewe lilienda chini. Wakamfukia. Sasa mimi kila ninapojaribu kuuliza, mganga ishara yake ni kufunga mdomo. Anatuonyesha ishara kwamba
Na wewe ulikuwa unauliza kwa vitendo.
nikamwambia sasa inakuwa vipi? Naonyesha yani mtu anazikwa then what?
Miziko mzima mzima.
Inakuwaje yani? Sasa anayepata wenge zaidi ni kaka. Yaani paka wenge langu mimi likawa kama linakaribia kukaa nomo, lakini lake kama ndo linaanza kupanda. Yule tomboy anacheka, wale wauni wanacheka. Ila sisi ndo hatufanyaje, hatuelewi. Wale washikaji zangu wananiambia we tulia, tulia, we tulia hivyo hivyo, tumekuja paka huko, we tulia. Mganga anaelewa anachokifanya. Yule tomboy naye ananiambia we tulia hivi hivi, mganga anajua anachofanya.
Lakini muda huo ni kwa vitendo tu.
Ni kwa vitendo, tulia, yani tulia, wananyonyeshea kwa mikono. Wakamfukia kamaliza, mganga akasema tuondokeni. Tuondokeni. Mimi nikamwambia hapana, yani pale niliongea. Nikamwambia mimi siwezi kuondoka, nikamwacha, mmemfukia ni amekufa au imekuaje? Akaniambia dada unaniamini? Tuondoke. Tukaondoka. Tukaingia paka pale tulikotoka. Tukakaa kwenye mkeka nje. Mganga akaingia ndani anafanya vitu vyake. Akatuambia ingieni ndani, tukaingia. Akatupaka dawa, akatuambia huyo mtu kuna mawili. Anaweza akarudi au asirudi. Nikimaliza hicho kitu ninachokifanya hajarudi, mjue amekufa na hatuendi kumfukua. Lakini nikimaliza atakuja mwenyewe mpaka hapa. Atakuja peke yake.
Kitu hicho nilichokuwa nakifanya hapo.
Ehe. Alikuwa anaimba imba, anafanyaje kama anasoma na mwenyewe kuna sehemu alikuwa anasoma soma, anasoma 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 anasoma.
Anasoma kwa lugha gani?
Kwa Kiarabu kile naisa alikuwa na vitabu anasoma. Amesoma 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 amesoma, sioni mimi macho yangu yote hapo kwenye kile kimlango tulichoingilia kwamba huyu mtu anaweza akarudi au asirudi. Tumekaa pale, amesoma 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 amesoma, akatoka nje. Akarudi huko peke yake.
Amesoma, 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 ndo tukamuona kweli Irene anafanyaje? Anakuja. Lakini alipokuwa anakuja, yani kwanza amefumba macho lakini anatembea. Mganga akasema, tukamwambia pale imekuwaje? Akasema huyo jini mkubwa amekubali kufanyaje? Kuondoka, wengine waliobaki hawana nguvu. Au wengine tunaweza tukawatoa tu hapa hapa. Huo ni usiku wa saa 8 saa hizo. Mganga kweli akafanya fanya pale dawa.
Kwa maana kule aliweza kujifukua mwenyewe au haikufahamika tena, ni nguvu za giza tu hizo,
Yaani kufahamika tena ni mambo ya nguvu za giza, lakini mimi nilishuhudia amefukiwa na udongo mpaka pale ambako palichimbwa hapaonekani.
na hamkupata nafasi ya kwenda kurudi kuhakikisha kwamba pamefukuliwa.
Kuhakikisha sisi alishasema kama mna uhakika na mimi, semeniamini mmeelekezwa kwangu, njoeni.
Na wakati mnarudi nyumbani, mlirudi wote, labda usema labda kuna wasaidizi wake walibaki nyuma, labda wakawatumika.
Hakuna aliyebaki, kama tulivyotoka ndio hivyo hivyo tulivyorudi.
Alibaki ni Irene peke yake.
Peke yake na akiwa amefukiwa.
Sawa sawa, Irene akarudi.
Akarudi pale amevaa ile nguo ambayo tulivyotoka kumwogesha maji, sasa alikuwa amevaa ile kaniki nyeusi ndo alistiriwa, na ndo tulivyoenda huko hivyo hivyo na ndo alivyokuja, lakini alikuja amefumba macho na anatembea. Kwa hiyo mganga maelezo aliyotoa pale kwamba huyu yule jini mkubwa ameshaondoka, lakini hao majini wadogo hawana nguvu, hata kwa hapa tunaweza tukafanyaje, tukamtoa. Anakwambia kwamba wale wanarudishwaga kwa njia ya kuzikwa, wanarudishwa walikotoka kwa njia ya kuzikwa. Hata mimi sio mtaalamu wa hivyo vitu wala nini. Kwa hiyo mimi niliamini tu sawa. Basi nikasema kama mkubwa kashaondoka, wengine watafanyaje? Watatoka. Kweli akafanywa tiba pale, akawa anatapika tapika baadhi ya vitu. Mganga akawa anasema kwamba kipindi hao wa viumbe wanawekewa ndo walilishwa hivyo vitu. Nikawa namwambia sasa watu pale wakawa wanashangaa sasa, wale washikaji zangu wanauliza, kweli binadamu wa kawaida anaweza akamfanyia mwenzie vitu kama hivyo? Mganga ndo akasema huyu aliyomfanyia hivi ni matroni wake wa shuleni, ndo alomfanyia hivi vitu hivi hapa.
Sasa hapo wewe unapata picha
Napata picha mimi nikamwambia mganga, mimi nikamstopisha pale pale, nikajikuta sasa naongea bila kujali pana watu au hamna watu. Nikamwambia mbona mimi hata alishi kunipaga chakula nikaangalia kikawa kina damu. Akawa anacheka. Akaniambia wewe una neema ya Mungu, una neema kwa sababu mizimu ya kwenu huko Uchagani inakulinda. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umelogwa, lakini hizo chale zilikuwa zinakusaidia. Ndio maana wewe ulikuwa unalogwa afu asubuhi unakumbuka kitu ambacho umekifanya kwenye ndoto.
zile chale ambazo walifanya wale mabibi.
Nilichanjwa kule mwanzoni. Akaniambia hizo ndo zimekusaidia. Nikamwambia umejuaje mimi nina chale? Akaniambia mimi naona.
Oji. Angalia.
Mimi nafanyaje naona. Na kweli zilikuwa nyingi. Yaani nilichanjwaga chale nyingi sana.
Kumbe mabibi hawakuwa wabaya.
Mimi sikuwaelewa tu. Akaniambia hizo chale ndo zilizokuwa zinakufanya wewe hata kama umefanywa ubaya, ukija ukikaa kwenye ufahamu wako, kuna kitu kinakupa kujifahamu. Lakini wewe unaweza ukapata matatizo kama endapo kwenu hawatakuwa wanafanya matambiko. Na kwa kipindi hicho kweli chote nyumbani kule waliishaendelea, watu wameshakuja kwenye kufanya kazi, wameoa wanawake ambao sio Wachaga, wameoa wanawake wengine, yale mambo yamefanyaje? Yameisha. Akaniambia na wewe usipokuwa unafanya mambo ya matambiko kuwapa mizimu kafara, utakuja kusumbuka kwa sababu wao ndo waliokulinda. Nikamwambia basi sawa, shingapi? Kwa sababu mimi nilikuwa nataka tu tuondoke pale usiku ule ule ili tufike da kabla ya kuja pambazuka. Na mimi lengo langu kwa akili yangu honestly, mimi nilikuwa nawaza tu turudi Irene apande gari aende Mwanza. Hata akienda kupata shida nyingine ni kwao.
Ni kwa
Hicho kitu ndo mimi nilikuwa nakitaka, yani kuachana naye. Akasema sasa huyo mtakavyokaa siku tatu, hali yake mtakavyoiona ndo nyie mtaamua kwamba mnanisaidia, mnanipa kitu gani.
hakutaja ni kiasi gani ambacho nakihitaji
Hakutaja. Akasema huyu nendeni naye, ikifika siku tatu nyie mtaona ambacho moyo ndani yenu mnanuiwa mimi kunipa. Mna amani ya kunipa hicho kitu, mtanipa. Nikamwambia basi sawa. Tukaingia kwenye gari, tukaanza safari. Yupo vizuri kabisa, analia, anaanza kuuliza watu nani, watu wanapiga naye story. Yaani sasa yale mazoea na ule tomboy ni amuelewi kabisa. Yaani sio wale waliokuwa wanakaa eti wanapiga story. Tunapiga story, anashangaa, asante hivi. Tukarudi Dar es Salaam vizuri, tukafika asubuhi. Mimi nikamwambia jamani, leo watu wale washikaji zangu walikuwa wanaenda kwao kwa ajili ya kwenda kubadilisha nguo na nini na nini. Nikamwambia murudi hapo usiku kulala. Mimi siamini amini.
bado.
Lolote naweza kaja likafanyaje? Likatokea kweli wakarudi. Kaka ndo aliondoka asubuhi kazini.
Mpaka dakika hiyo imani ya kaka ilikuwa wapi? Maana
Yaani mpaka pale yeye alikuwa anasema mtu kupona ni Mwenyezi Mungu.
Eh. Okay.
Iwe ametumia mganga, amefanya, kwa sababu wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kupona ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, okay.
Yeye akawa ameondoka kazini kwake. Mimi nikawa nimerudi na wale wadada kwa sababu tulimwacha njiani, tulimwacha huko huko maeneo ya Ubungo. Aende kwake kujiandaa na kazini. Mimi nikawa nimerudi na yule dada Tomboy, tukawa nimerudi na wale washikaji zangu wawili na Irene. Tulipofika na wenyewe akaenda kwao. Mimi mchana nilishinda na yule Tomboy, tukapika vizuri, tukala, tukapiga story. Sisi mimi namsikilizia Irene siku tatu ili aende wapi? Mwanza. Siku ya kwanza ikapita vizuri, siku ya pili ikapita vizuri, siku ya tatu ikapita vizuri. Nikamwambia Irene ndo nataka tumpe ule mganga chochote kitu kwa sababu amefanyaje? Ametusaidia. Akasema ah, sawa, katoe hela. Ufanyaje? Umpe mganga. Tukawa tumetafuta sehemu ambako kunapatikana NMB wakala. Tukawa tumetoa hela. Mimi nikawa namwambia yule dada, unahisi wewe tukimpa shilingi ngapi na kazi aliyotufanyia? Yule dada akasema sasa hapo ni nyie mioyoni mwenu mna nini na mnataka kumpa kitu gani? Mimi nikamwambia Irene, wewe kama wewe unataka tumpe shilingi ngapi? Akaniambia mimi naona tumpe 500,000, itafanyaje? Itamtosha japokuwa siwezi kumlipa, lakini mimi kiuchumi, uchumi wangu mimi unaruhusu kutoa shilingi ngapi? 500,000. Nikamwambia basi sawa. Tukampigia yule ule msaidizi wake, ndo alikuwa kijana kijana anajua simu nini. Tukamwambia basi kuna hela hapa tunataka tufanyaje, tukutumia. Akasema basi sawa. Tukamtumia ile hela. Akasema basi chochote kitakachotokea mtanijulisha. Basi siku ya nne ikafika. Nikamwambia Irene, sasa you have to go back. Kama unaenda kuspendi likizo yako sehemu nyingine, kwa sababu alikuwa kagombana na mama yake hana pa kwenda, urudi Mwanza. Akawa ananiambia wewe unaniogopa, nishakuwa sawa, na spend likizo yangu hapa paka ifanyeje? Paka iishe. Kweli ikafika wakati wa kufungua chuo, sikumbuki ilikuwa mwezi wa ngapi kwa sababu likizo ilikuwa mwezi wa 10. Vyuo vikafunguliwa. By that time mimi nilikuwa naenda kazini kwangu, tunatoka hata ananipeleka suka, sheli, nafanya kazi, kapaki gari pembeni, story story paka muda wa kufunga kazi, tunarudi wote. Kama tutapita wapi, tutapita tips, tutapita wapi, hivi hivi na hivi, kama ni weekend tutaenda Amepona, yuko vizuri.
Akawa amepona. Na kule yule mganga alisema kwamba katika majini ambayo alikuwa nayo yule mkubwa ndo ameweza kumtoa, wale wadogo angewatoa, aliwatoa pia na hao hao wadogo pia.
Yaani alikuwa vizuri, alikuwa hana tena kiumbe yoyote.
Alitoa kubwa na wale vidogo vidogo wote akawa anawatoa.
Tu imepita muda, yani karibia chuo kinafunguliwa, akaniambia nipeleke kwenye mail yoyote. Nikamwambia tunaenda okay, twende Mlimani City. Akaniambia sawa. Hiyo siku nakumbuka kulikuwa kuna uzinduzi pale, sijui wa vitu gani. Kwa hiyo mimi nilivyoambia twende twende, tukakuta kama pale pana purukushani purukushani, sijui walikuwa wanazindua sijui nini, yani watu wa nini Mlimani City kuna kuwaga kuna vitu mbalimbali. Tulipofika pale tukakuta hapa kama kuna nani nani, mimi nikamwambia bana tuondoke. Tukawa tumeondoka, akaniambia basi kwa sababu ni siku za mwisho mwisho na hii ndio weekend, inaweza ikawa ya mwisho mimi kuspendi na wewe, twende sehemu yote tuka enjoy. Nikamwambia it's okay. Tukawa tumeenda sehemu nyingine tumeenjoy, tumerudi kama saa 5. Saa 5 saa 6. Kwa sababu yani mimi nilikuwa simuamini kama yuko sawa 100%. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanifanya hata namuharakisha, tukienda sehemu namuharakisha. For anything kikihappen tuwe nyumbani. Tukafika kweli nyumbani, mwisho wa siku akapanda zake gari, akachukua zake gari, akawa amerudi wapi? Chuoni. Mimi nikawa nimeendelea na kazi. Alivyoondoka kama siku tatu hivi zimeshapita, siku ya 4 mimi nikawa kama napata ndoto ambazo za kuhangaika. Sasa mimi kwa akili yangu tu ya kawaida nikawa najua labda kwa sababu ya vitu ambavyo nilipitia hapa nyuma, hizi kashikashi za hapa nyuma zimenifanya akili yangu haijakaa bado sawa.
Amekuwa na maruerue kwa sababu ya zile kumbukumbu.
Maruerue, kwa sababu ya kumbukumbu. Kwa hiyo vitu vingine vilikuwa vinatokea kweli, lakini naona ni wenge. Kuna muda nilikuwa nikikaa nikiwa naangalia TV naona kama kitandani kuna mtu. Yaani nikigeuka naona kama kuna mtu alikuwa amekaa kitandani, lakini ile nimegeuka tu naenda kafanyaje? Kaondoka. Lakini nikasema no. Hii ni hali ya akili kutokutulia. Sio kweli, sioni vitu vya ajabu. Muda mwingine naweza nikaweka kitu sehemu fulani labda mezani, nikaja nikakikosa nikakikuta kipo kitandani. Naona sijatulia tu nimekiweka, lakini nimefanyaje? Nimesahau. Basi siku moja nikamshirikisha yule tomboy, nikamwambia hivi, unajua toka tulivyotokaga kule mimi toka Irene alivyoondoka sipo sawa. Akaniambia kwa sababu gani? Kwa sababu she was just like my sister. Alikuwa mkubwa kwangu pia hivyo.
Nikamwambia mimi toka Irene ameondoka kama sipo sawa. Akaniambia wewe upweke unakusumbua. Mpigie hata simu ndugu yako hata rafiki yako wewe unakaa naye kwa siku mbili tatu. Kwa siku mbili tatu hizi. Nikamwambia mimi sina ndugu, ndugu yangu mimi ni kakaangu na kakaangu hawezi kukaa na mimi, labda mimi nikakae kwake na hicho kitu hakiwezekani, ana familia yake na mambo yake. Akaniambia basi kama vipi wewe mtafute mtu kama msichana wa kazi ukae naye. Hata kama utampa shilingi 30,000, hata kama hamna kazi ya kufanya lakini usikae mwenyewe, tafuta mtu wa kukaa naye. Nikamwambia sasa mimi nitampata hapa? Akaniambia kijijini kwetu kuna mtu anaweza akapatikana akaja, kwa sababu kuna ndugu zangu, kuna mtoto sijui wa nani nani huko ndugu yake amemaliza shule yupo tu nyumbani, anaweza akaja akakaa naye. Nikamwambia it's okay, itakuwa vizuri kwa sababu kweli nayo kukaa peke yangu ndio inaweza ikawa inani stress. Kwa hiyo yule msichana akawa amekuja pale, nikawa naondoka asubuhi namuacha, nikirudi namkuta. Sasa ile kazi ya shule nikawa nimetafutiwa kazi nyingine. Bro alikuwa ananitafutia sana kazi tofauti tofauti. Nikawa nimepata kazi nyingine kwa Wachina. Ilikuwa ni kazi ya kuuza rasta na kusambaza vipodozi paka mkoani, mnaenda mnafanya marketing, mnatangaza bidhaa hivi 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 na hivi. Kariakoo. Tukawa tumefanya kazi kama miezi miwili, nikirudi namkuta yule msichana tunapiga story. Sasa nikawa nina mtu wa kuongea naye ndani. Ile hali ya upweke sina. Basi na mwenyewe hakuwa pia mdogo sana. Japokuwa ndo alikuwa amemaliza form 4 lakini hakuwa mdogo, yaani ni kama umri sawa, kama kumzidi ni mwezi mmoja. Kwa hiyo she was just like rafiki. Sio kusema sijui msichana wa kazi au ni mdogo, hapana, ni hakuwa rafiki. Basi siku moja usiku nikawa naota ndoto ambazo hazieleweki. Yaani ndoto ambazo yaani naota labda nipo bafuni, kuna mtu najisugua lakini kuna mtu ananisugua mgongoni. Nikigeuka hayupo. Sasa nashtuka kwenye ndoto. Nikishtuka kwenye ndoto asubuhi ninavyoenda kuoga kujiandaa, lile tukio kweli likafanyaje? Likatokea.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kama ambavyo
Ukahisi kabisa mtu anakugusa.
yaani ananisugua, nikatulia kama dakika mbili kwa sababu nilikuwa naoga chumbani kule kule kulikuwa kuna sehemu ya kuogea. Nikamwita yule msichana. Nikamwambia umenigusa? Akaniambia hapana. Nikamwambia umenigusa afu unakataa ili nifanyaje niogope. Lakini akawa ameniambia naenda kuteka maji kwa sababu maji yanasumbua. Maji yametoka bombani, ngoja nikajaze vyombo. Akiwa kabisa nje namuona ameondoka nje na ndoo. Ile hali ya kwamba kuna mtu ananisugua mgongoni ikafanyaje? Ikajirudia. Basi nikashtuka, nikagairi, nikafuta povu na taulo nikavaa, nikaondoka kazini. Nilipoondoka kazini nipo Kariakoo hiyo siku marafiki zangu ndio walikuwa wanatakiwa kwenda kwa sababu mnaenda marketing kwa zamu. Kuna wengine wanabaki dukani na wengine wanaenda wapi? Marketing. Sasa siku Mchina alipokuja akasema watu wote waende marketing. Kila mtu aende mtaa wake akatangaze bidhaa. Pale nibaki mwenyewe. Nikawa nimebaki kweli dukani mwenyewe na mkaka mmoja kwa ajili ya ule ni kama anatusaidiaga kufunga mizigo. Watu wakija kuchukua mizigo ya jumla ya mingi, yeye ndo anafungaga. Kweli watu wakaja pale, wakaja tukahudumia kama kawaida asubuhi, ruti zikaenda zikaenda. Hiyo siku TRA walikuja pale dukani. Na TRA walichokuwa wanakuja pale kukifuatilia, walikuwa wanasema kwamba kama sio leseni ya biashara imeisha muda, ni kitu kama hicho walikuwa wanakisema. Wakawa wamesumbuana na mimi kweli, wanataka mimi nimpigie bosi simu aje. Na Mchina alishasema marufuku for anything kikitokea kunipigia simu, kuniambia nije ofisini, sihitaji. Mkiishaona ni watu wa TRA au ni polisi, mpigieni mwanasheria. Mwanasheria akifika mimi ndo nitakuwa na ujasiri wa kuja. Siwezi kuja bila mwanasheria kufanyaje kufika. Mimi moja kwa moja nikamwambia kwamba utaratibu wa hapa bosi wetu hayupo hapa. Kama unahitaji kitu chochote cha kiofisi kuhusiana na bosi wetu, mimi nitampigia mwanasheria atakupa kila kitu kuhusu nini? Kuhusu hapa. Kweli nikampigia mwanasheria, mwanasheria akawa anasema yupo posta, hakuna kazi anafanya lakini muda si mrefu atafanyaje atafika. Mwanasheria akaja pale wakawa wameongea, wameongea. Na hisi hawakuelewana. Ofisi ikatakiwa kufungwa. Mpaka ambapo bosi atakavyoenda ofisini kwa TRA mwenyewe kutoa baadhi ya maelezo, ilikuwa ni mambo ya kiofisi. Basi tukaambiwa duka likawa limefungwa mchana saa 7 saa 8 dukani tulikuwa pameshafungwa. Tukawa tumerudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani yule msichana alikuwa ameenda kumtembelea mama yake mdogo Gongo la Mboto. Kwa hiyo nilipofika nyumbani mimi nikafungua mlango nikaingia, hakuwepo kabisa. Toka asubuhi aliniaga kwamba atakuwa na safari ya kwenda Gongo la Mboto kumsalimia mama yake mdogo. Nimefika pale kwenye hali ya kuchoka, ni mara ya kumerudi kazini mapema.
Hamna utaratibu wa kula wala nini. Nikasema kwa sababu hapo nje tu chips zinapatikana, ngoja nile chips nijipumzishe, kwa sababu zinatokea mara moja moja hofu kama hizo. Nikaenda kweli nikanunua chips nikala. Kuna mchezo ambao sikuwa nimeangalia kwenye TV. Kwa hiyo nikawa naangalia ule mchezo. Nilipomaliza nikaingia kitandani kulala. Nilivyokuwa nalala nikawa naota. Ni mchana karibia saa 9, naota kuna mtu ananivua nguo na tunafanya mapenzi. Yaani naota, yani nimelala tu mchana lakini naota.
Ukiwa umelala peke yako ama na yule binti?
Niko peke yangu. Yule binti alikuwa hajarudi kwa mama yake mdogo.
Ah, okay.
Nimelala mimi nikawa naota, nikasema ndoto tu za kawaida. Lakini sura yule mtu mimi kwenye ndoto niliiona. Alikuwa kama Mwarabu fulani. Kama tunafanya mapenzi, alafu akawa mwanamke. Nikasema nini hichi? Sasa mimi kwa kipindi kile na mimi kidogo kwenye uswala la imani nilikuwa na kaimani. Kakujua hapa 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 shindwa kwa jina la Yesu nasema. Kwa kipindi hicho sijui shindwa, sijui pepo mchafu usinisogelee, achana na mimi, changanya na shangazi alikuwa ananiletea mara mafuta, mara maji, mara stika, mara Biblia, na mimi ndani nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa niki stika nabandika kwenye kitanda, nikiona ona vitu vya ajabu ajabu nachukua maji na paka na kunywa, yani nachanganya changanya ili mradi tu shetani asifanyaje? Asinivuruge. Nilivyoota ile ndoto nikaamka kweli nikafanya vile vile vitu, lakini kilichotokea nilivyokuwa najisikia, yani nikawa najisikia hali ya kuchoka. Yule msichana akaja akalaumu, wewe umerudi mapema hata kupika hujapika. Nikamwambia nilivyolala tu nimeota ndoto mbaya, nakwambia nimechoka vibaya. Haka ananitania, wewe utakuwa unafanya mapenzi kwenye ndoto wewe, utakuwa unaingiliwa na majini mahaba wewe hujajua. Hivi hivi na hivi nachanganya. By that time nilikuwa sina boyfriend. Basi akawa ananiambia wewe utakuwa unafanya mapenzi kwenye ndoto na majini mahaba sana. So ilikuwa kama utani hivi hivi na hivi, tukataniana tukaondoka. Kesho yake nikawa nimeenda kazini.